There is power in the blood of Jesus.
Clap a hand to Jesus.
There is power.
Piga makofi Yesu.
You can clap a hand better for Jesus.
Unaweza kupiga makofi uwezavyo.
You can clap a hand better for Jesus.
Unaweza kupiga makofi uwezavyo kwa ajili ya Yesu.
You can give him praise the better you can.
Unaweza kumpa sifa kadri uwezavyo.
You can uplift his holy name better you can.
Unaweza kuliinua jina lake takatifu kadri uwezavyo.
There's the power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu katika damu ya Yesu.
There's the power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu katika damu ya Yesu.
We believe we get salvation through the blood of Jesus.
Tunaamini tunapata wokovu kupitia damu ya Yesu.
Our victory is in the blood of Jesus.
Ushindi wetu uko ndani ya damu ya Yesu.
Our power is in the blood of Jesus.
Nguvu yetu iko ndani ya damu ya Yesu.
Our strength is in the blood of Jesus.
Nguvu yetu iko ndani ya damu ya Yesu.
Everything we need is in the blood of Jesus.
Kila tunachohitaji kiko ndani ya damu ya Yesu.
We overcome the power of the devil through the blood of Jesus.
Tunashinda nguvu kwa damu ya Yesu.
When we say send, we mean it.
Tunaposema tunamaanisha, tunamaanisha.
We mean it. When we say send everywhere, when we say send everywhere, we know the power of the blood of Jesus.
Tunaposema tuma kila mahali, tunaposema tuma kila mahali, tunajua kuna nguvu katika damu ya Yesu.
The power of the blood of Jesus.
Nguvu ya damu ya Yesu.
This is the place we get our own victory.
Hapo ndio eneo tunapata ushindi wetu.
This is the place we get our own victory.
Hilo ndio eneo tunapata ushindi wetu.
This is the place we get our own salvation.
Hilo ndio eneo tunapata ushindi wetu katika damu ya Yesu.
In the blood of Jesus. When he paid the price there on the cross, this is the only place we get our salvation.
Alipolipa gharama pale msalabani, hapo ndio pekee tunapata wokovu.
This is the only place we get our victory.
Ndio eneo pekee tunapata ushindi.
This is the only place our sin is cleansed.
Ndio mahali pekee ambapo dhambi zetu zimeoshwa katika damu ya Yesu.
In the blood of Jesus. There is no power.
Hakuna nguvu, hakuna nguvu iliyo juu ya damu ya Yesu.
There is no power above the blood of Jesus Christ. The power of the blood of Jesus is above all power.
Nguvu ya damu ya Yesu iko juu ya nguvu zote, iko juu ya nguvu zote, iko juu ya nguvu zote, iko juu ya nguvu zote.
Is above all power. Is above all power. Is above all power. That's why Bible says they conquer the devil by the blood of Jesus.
Ndio maana Biblia inasema, anasema walimshinda shetani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. They shake the kingdom of darkness by the blood of Jesus.
Walitikisa ufalme wa giza kwa damu ya Yesu.
They shake the kingdom of witchcraft by the blood of Jesus.
Walitikisa ufalme wa uchawi kwa damu ya Yesu.
Why by the blood of Jesus?
Kwa nini kwa damu ya Yesu?
This is the greatest sacrifice for those who believe in Christ, for those who have hope in Christ.
Hiyo ndio sadaka kubwa kwa wote wanaoamini katika Kristo, wale wanatumaini katika Kristo.
You may not understand the power that is in the blood of Jesus.
Unaweza usielewe ile nguvu ambayo iko ndani ya damu ya Yesu.
I know.
Mimi najua
One day my father said, my son, all my power is living in my blood.
mwanangu, nguvu zangu zote zinaishi katika damu yangu, katika damu yangu.
In my blood. My blood can separate you from any kind of evil covenant.
Damu yangu inakuunganisha, inakutenganisha na kila maagano yote ya uovu.
My blood can cleanse your sin.
Damu yangu inaweza kusafisha dhambi zangu.
My blood can do everything.
Damu yangu inaweza kufanya chochote.
Teach my people to know the value of the blood of Jesus.
Wafundishe watu wangu wajue thamani ya damu ya Yesu.
If you have your neighbor there at home, you don't need to struggle to fast and pray.
Kama una jirani yako kule nyumbani, hauhitaji kuteseka kufunga na kuomba.
You just send the blood of Jesus.
Wewe tuma damu ya Yesu, damu ya Yesu katika nyumba yake, katika nyumba yake.
The blood in his house. In his house. Even if he was a witch, if he started lefting to be a witchcraft, because of the power of the blood of Jesus.
Hata kama alikuwa mchawi, anaanza kuacha ule uchawi kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu.
Because of the power of the blood of Jesus. We are struggling praying because we don't know where the power coming from.
Tunateseka katika kuomba kwa sababu hatujui nguvu ya damu ya Yesu.
We are fasting every day.
Tunafunga kila siku, lakini nataka kukumbusha leo kuna nguvu katika damu ya Yesu.
But I want to remind you today, there is the power in the blood of Jesus. Listen to me. They did not overcome the devil.
Nisikilize, hawakumshinda shetani, hawakumshinda shetani na kitu chochote.
They did not overcome the devil by any means. They did not say they overcome the devil by anything.
Hawakusema kwamba kumshinda shetani kwa kitu chochote.
They overcome the devil by the blood of Jesus.
Walimshinda shetani kwa damu ya Yesu.
So meaning, we get our own salvation, our own victory, not out of the blood of Jesus, but inside of the blood of Jesus.
Kwa manake tunapata wokovu wetu, ushindi wetu sio nje ya damu ya Yesu, lakini ndani ya damu ya Yesu.
That's why devil, he don't fear your prayer.
Ndio maana shetani haogopi maombi yako, lakini unapoita damu ya Yesu, unapoita damu ya Yesu, kumbuka kitu kimoja, wanapokuja kwako, shetani anapokuja kwako, wanatoa sadaka,
But when you call upon the blood of Jesus, when you call upon the blood of Jesus, remember one thing. When they come to you, when the devil come to you, they make a sacrifice. They drink the blood of the animal.
wanakunywa damu ya wanyama,
They drink the blood of man.
wanakunywa damu za watu.
But when they face you, when they face you,
Lakini wanapokutana na wewe, wanapokutana na wewe,
When you use the blood of Jesus, to release, to send every corner in your life, in your soul, in your spirit, there is no one that can touch you, because the power of the blood of Jesus is above all power, is above all sacrifice.
unapotumia damu ya Yesu kuachilia, kutuma kila mahali ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako, hakuna namna akakugusa, kwa sababu nguvu ya damu ya Yesu iko juu ya nguvu zote, iko juu ya sadaka zote.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi,
Clap a hand to Jesus.
piga Yesu makofi, Piga Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus. If you believe that the power in the blood of Jesus, you can clap a hand to Jesus.
Kama unaamini kwamba kuna nguvu katika damu ya Yesu, unaweza kumpiga Yesu makofi.
Nothing can clean you.
Hakuna kinachoweza kusafisha.
Nothing can clean you.
Hakuna kinachoweza kusafisha.
It's only by the blood of Jesus.
Ni kwa damu ya Yesu peke yake.
No matter how devil put you in the dark,
Haijalishi shetani alikuwa kwenye giza gani.
no matter how devil put you in the blood,
Haijalishi ni kwa kiasi gani shetani akuweka kwenye giza.
he will put you in the darkness.
Akakuweka kwenye giza.
By the blood of Jesus, you will come out.
Lakini kwa damu ya Yesu utatoka.
You will come out.
Utatoka.
Because remember, our victory is living in the blood of Jesus.
Kwa sababu kumbuka, ushindi wetu unaishi ndani ya damu ya Yesu.
I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
That's why when the devil attacked the sons of God, they say those in those days, they say they call upon the blood of Jesus.
Ndio maana pale shetani anaposhambulia watoto wa Mungu katika siku hizo, akasema wakaitia damu ya Yesu, wakaishinda nguvu ya shetani.
They overcome the power of devil. Devil, don't right, don't afraid of your prayer.
Shetani haogopi maombi yako.
You are praying, yeah, katika jina Yesu, katika jina la Yesu. Listen to me.
Nisikilize, hauhitaji kuteseka.
You don't need to struggle. If you enter in your house, if you see something not okay, start releasing the blood of Jesus.
Ukiingia ndani ya nyumba yako, kama unaona kitu hakiko sawa, wewe achilia damu ya Yesu.
Every release, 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 release.
Kila mahali achilia, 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 achilia.
Everywhere in your house.
Kila mahali katika nyumba yako ukiachilia, hakuna shetani anaingia kwenye nyumba yako, kwa sababu unajua nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu Kristo.
If you release, no devil can enter in your house because they know the power of the sacrifice of the blood of Jesus Christ. We know where we get
Tunajua tunakopata wapi, tunapopata wokovu wa nafsi zetu.
the salvation of our soul. We know where we get our victory.
Tunajua tunakopata ushindi wetu.
We know the source of our victory.
Tunajua chanzo cha ushindi wetu.
We know what makes us to be out of darkness.
Tunajua kinachotufanya kutoka kwenye giza.
We know it's the blood of Jesus.
Tunajua ni damu ya Yesu.
Even if you don't know how to pray, you just release the blood of Jesus in your house, in your car.
Hata kama hujui kuomba, wewe achilia damu ya Yesu ndani ya nyumba yako, ndani ya gari yako.
There is no way devil can attack you.
Hakuna namna shetani atakushambulia.
There is no way devil can attack you.
Hakuna namna shetani atakushambulia.
If you are covered by the blood of Jesus, if you are covered by the blood of Jesus, no devil can attack you.
Kama umefunikwa na damu ya Yesu, kama umefunikwa na damu ya Yesu, hakuna shetani wa kushambulia.
Nothing can attack you.
Hakuna cha kushambulia.
You become untouchable, spiritually and physically.
Unakuwa usiyegusika kiroho na kimwili.
They will plan accident, but they never overcome you because of the blood of Jesus.
Watapanga ajali, lakini hawawezi kukamata kwa sababu ya damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
That's why he said, when you eat my flesh and drink my blood, my dear, my dear, my dear, life will dwell in you.
Ndio maana amesema, unapokula mwili wangu na kunywa damu yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, maisha, uzima utakaa ndani yako.
Life will dwell in you.
Uzima utakaa ndani yako.
Life will dwell in you.
Uzima utakaa ndani yako.
Meaning, our life is in the blood of Jesus.
Maana yake maisha yetu yako ndani ya damu ya Yesu.
Our life is in the blood of Jesus.
Maisha yetu yako ndani ya damu ya Yesu.
Why you worry about challenge?
Kwa nini una wasiwasi kwa habari ya changamoto?
Why you worry?
Kwa nini una wasiwasi?
Remember the price.
Kumbuka gharama.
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 Was not for animal.
Haikuwa kwa wanyama, ilikuwa kwa ajili yako.
Was for you. Remember the price, my dear.
Ukumbuka gharama, rafiki yangu.
That blood came out not for animal, but for you.
Ila damu iliyotoka sio kwa wanyama, lakini kwa ajili yako.
But for you.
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 Kwa ajili yako.
Remember the price.
Kumbuka ile gharama.
There is the power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu.
We are struggling every day.
Unateseka kila siku.
We are struggling every day.
Tunateseka kila siku katika biashara, na vitu haviendi
In our business, things are not moving because we forget to call upon the blood of Jesus.
kwa sababu tumesahau kuita damu ya Yesu.
You are going, you are praying a shallow, shallow prayer.
Unaomba maombi ya juu juu tu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are you hearing me?
Huku unasikia.
If you enter in your shop, you release the blood of Jesus.
Ukiingia kwenye duka lako, unaachilia damu ya Yesu.
You release in your business.
Unaachilia kwenye biashara yako.
No devil can enter.
Hakuna shetani wa kuingia.
No darkness can enter.
Hakuna shetani wa kuingia.
Because there's the power in the blood of Jesus.
Kwa sababu kuna nguvu katika damu ya Yesu.
If you go in your company, you go there, you are a child of God.
Ukiingia kwenye kampuni yako, unaingia hapo, wewe ni mtoto wa Mungu.
Know how to use the authority.
Jua namna ya kutumia mamlaka yako.
Know how to use the authority.
Jua namna ya kutumia mamlaka yako.
Because the power is in the blood of Jesus.
Kwa sababu kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu.
You see your son failing.
Unaona mtoto wako anashindwa, hafanyi vizuri kwenye masomo yake, darasani hafanyi vizuri.
He's not doing good, he's not doing well. In the class. He's not doing well. Hey, release the blood of Jesus.
Achilia damu ya Yesu katika kichwa chake, katika akili yake.
In his head, in his mind. Release, release, release.
Achilia, achilia, achilia kwa mtoto wako, achilia, achilia kwa mtoto wako.
To your son, release. To your son, release. You will find him doing good.
Utamkuta anaanza kufanya vizuri.
You find him doing good.
Utamkuta anaanza kufanya vizuri.
Because in the blood of Jesus, devil is powerless and useless.
Kwa sababu katika damu ya Yesu shetani hana nguvu na hana cha kutumia chochote.
He cannot stand when he saw someone calling upon the blood of Jesus.
Hawezi kusimama anapomwona mtu ambaye anaita damu ya Yesu.
Why?
Kwa nini?
We overcome the power of devil
Tunaishinda nguvu ya shetani kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. Because even them, to come to you, they do sacrifice.
Kwa Kwa sababu hata wao kuja kwako wanatoa sadaka, wanakula wanyama, wanakunywa damu za wanyama,
They eat animal. They drink the blood of animal. They drink the blood of chicken.
wanakula damu za kuku, wanakunywa damu za watu.
They drink the blood of man. Are we together?
Tuko pamoja?
They kill people.
Wanaua watu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, kupata nguvu.
To get a power. But you, someone will pay the price.
Lakini kwako kuna mtu amelipa gharama kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako na akakupa damu yake, akakupa damu yake, akakupa damu yake, akakupa damu yake, amekupa damu yake, amekupa damu yake.
He died for you. And he give you the blood. He give you his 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 blood. Why you worry?
Kwa nini wasiwasi?
He give you his blood.
Amekupa damu yake. Kuna mtu mmoja amekupa kuhakikisha unapata nguvu yake, unachukua damu yake, unachukua damu yake.
Someone, he choose to die for you to make sure you are taking his blood. You are taking his blood. You are taking his blood. Someone will die for you.
Kuna mtu alikufa kwa ajili yako, alikupa damu yake
He give you his blood to make sure you overcome all the sacrifice of the devil.
kuhakikisha unashinda sadaka zote za shetani.
He give you his blood to make sure you overcome all the sacrifice of the devil.
Alikupa damu yake kukuhakikishia unashinda sadaka zote za shetani.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Jesus, Son of God, when he died for you, he know on earth, witchcraft, they are eating, they are drinking the blood of men
Yesu mwana wa Mungu alipokufa kwa ajili yako duniani, uchawi, wachawi wanakunywa damu za watu
and the children.
na watoto wanakunywa damu kupata nguvu.
They are drinking the blood to get the power. He said, I'm going there.
Akasema naenda kule, ninaenda kule, ninaenda kuwapa
I'm going there. I'm going to give them. Yeah, the righteous blood.
damu yenye haki, damu yenye haki, damu kamilifu, damu kamilifu, damu takatifu, damu yenye nguvu, kukuhakikishia unashinda sadaka zote, kukuhakikishia wanashinda sadaka zote.
The righteous blood. The perfect blood. The perfect blood. The holy blood. The powerful blood. To make sure they overcome all the sacrifice. To make sure they conquer all the sacrifice. That's Jesus we know.
Huyo ndio Yesu tunayemjua.
What do you want him to do for you?
Nini ambacho nataka kufanyie?
He give you his blood
Amekupa damu yake
so that you can overcome the devil.
ili kwamba uweze kumshinda shetani.
No matter how it come to you, you will overcome the devil by the power of the blood of Jesus.
Haijalishi anapokuja kwako, utamshinda shetani kwa nguvu ya damu ya Yesu.
The Bible cannot lie.
Biblia haiwezi kudanganya.
When you see Bible in the book of Revelation there, when John, the one who wrote the book of Revelation, he saw the people overcoming the devil by the power of the Lamb of God.
Unapoiona Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo pale ambapo Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, aliona watu wanamshinda shetani kwa nguvu ya mwana kondoo wa Mungu,
By the power of the Lamb of God.
kwa nguvu ya mwana kondoo wa Mungu.
He said, I've seen the believer, they overcome the devil by the blood of Jesus.
Akasema, nimeona waamini wanamshinda shetani kwa damu ya Yesu.
John, he said, because he was a prophet, he saw a believer, they overcome the devil by the power of the Son of God.
Yohana akasema, kwa sababu alikuwa na nabii, aliona waamini wanamshinda shetani kwa nguvu ya mwana kondoo wa Mungu, kwa nguvu ya mwana wa Mungu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
By the power of the Son of God. By the power of the blood of Jesus Christ. So if you're a believer,
Kwa hiyo kama wewe ni mwamini,
know one thing.
jua kitu kimoja, ushindi wako
Your victory is living in the blood of Jesus.
unaishi ndani ya damu ya Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Even if you want your brother to be born again, you just release the blood of Jesus in his soul.
Hata kama unataka kaka yako kuokolewa, we achilia kwenye nafsi yake, achilia damu ya Yesu katika roho yake, achilia damu ya Yesu katika moyo wake, achilia damu ya Yesu.
Release the blood of Jesus. In his spirit, release the blood of Jesus. In his heart, release. Ah, my dear, darkness will never stand.
Rafiki yangu, giza haliwezi kusimama, haliwezi kusimama, haliwezi kusimama, kwa sababu pale ambapo damu inakuja
We never stand. We never stand. Because when the blood came, it's going there to save.
inaenda kuokoa, hakuna kingine zaidi.
Nothing else. The blood of Jesus carried one work.
Damu ya Yesu imebeba kazi moja, ushindi.
Victory. I say the blood of Jesus carried one work.
Nasema damu ya Yesu imebeba kazi moja, ushindi,
Victory. Victory.
ushindi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I say the blood of Jesus carried one work.
Nasema damu ya Yesu imebeba kazi moja, ushindi.
Victory. Even if there will come millions of witchcraft,
Hata kama watakuja wachawi milioni,
you just hold the blood of Jesus.
wewe shika damu ya Yesu, achilia katika njia yako, achilia.
Release. In a way, release. They will never come close to you.
Hawezi kuja karibu na wewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Why I'm saying the blood of Jesus?
Kwa nini nasema damu ya Yesu?
Because the blood of Jesus, it is Jesus himself.
Kwa sababu damu ya Yesu ni Yesu mwenyewe,
It is Jesus himself.
ni Yesu mwenyewe.
We should not struggle.
Hautakiwi kuteseka, Hatutakiwi kuteseka.
We Struggle. Why we are struggling?
Kwa nini unateseka
Yet we know he died for us.
wakati tunafahamu alikufa kwa ajili yetu, alilipa gharama yote kwa ajili yetu?
He paid all the price for us. Why we shake?
Kwa nini tunatikisika?
Why?
Kwa nini?
Why we fear witchcraft?
Kwa nini tunaogopa uchawi?
Why?
Kwa nini?
The Bible is telling us all witches and demons are powerless before the blood of Jesus.
Biblia inatuambia wachawi wote ni mapepo, hawana nguvu mbele ya damu ya Yesu.
Sometimes we are fasting too much
Wakati mwingine tunafunga sana kuwashinda maadui zetu, tumesahau
to overcome our enemy. We forget the only way to overcome our enemy is to believe in the blood of Jesus.
njia pekee ya kuwashinda maadui zetu ni kuamini katika damu ya Yesu, ni kuamini katika damu ya Yesu, ni kuamini katika damu ya Yesu.
Is to believe in the blood of Jesus. Is to believe in the blood of Jesus. In the blood of Jesus, this is the only way we can overcome
Ndani ya damu ya Yesu, hiyo ndio njia pekee tunaweza kushinda maadui zetu, maadui zetu, maadui zetu.
our enemy. Our enemy. Our enemy. He said on the cross, when the blood was coming out, praise hallelujah, he said it is finished.
Alisema pale msalabani, wakati damu yake inatoka, Mungu asifiwe, akasema imekwisha.
When he saw his blood coming out
Alipoiona damu yake inatoka pale msalabani, akasema imekwisha.
on the cross, he said it is finished. So what he wanted, he wanted his blood to come out and to touch this land.
Kwa nini alikuwa anataka? Alitaka damu yake itoke na kugusa ardhi hii.
Praise God. He said it is finished.
Mungu asifiwe. Akasema imekwisha.
So those who believe in my name, praise God, they shall be saved by the power of my blood.
Kwa wote wanaoliamini jina langu wataokolewa kwa nguvu ya damu yangu.
That's why everywhere you go,
Ndio maana kila unakokwenda usisahau kujifunika mwenyewe kwa damu ya Yesu.
don't forget to cover yourself by the blood of Jesus. Even if you go to sleep,
Hata kama ukienda kulala,
no matter how devils are disturbing you,
haijalishi shetani atakapokusumbua,
release in your room the blood of Jesus.
achilia kwenye chumba chako damu ya Yesu.
They will never enter.
Hawezi kuingia, hawezi kuingia,
They will never enter. Because the price of the blood of Jesus is above all the price.
kwa sababu gharama ya damu ya Yesu iko juu ya gharama zote.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
You are a precious son and daughter before God.
Wewe ni mwana na binti wa thamani mbele za Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.